Bwana Yesu asifiwe, ndugu mfuatiliaji wetu wa vipindi hivi. Nipende kukaribisha tena katika kipindi hiki cha pekee na sehemu na somo hili la pekee, ikiwa ni asili ya mwanadamu sehemu ya 4. Na sehemu hii sasa tunaenda kuangalia matumaini yaliyopo baada ya asili ya mwanadamu kuchafuliwa kabisa. Matumaini yapo, tunaenda kuona kuna matumaini yapo. Hivyo kabla tujaendelea tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa neema ambayo umeendelea kutuongoza na kutupatia nafasi ya uzima. Katuongoze kwa pamoja tunapotafakari neno hili, katubadilishe maisha yetu kwa jina la Yesu, amina. Hivyo asili hii iliyochafuliwa inaweza kuendelea kubadilika kama ambavyo tulianza sehemu hii iliyopita ya sehemu ya 3 na magani ambavyo mwanadamu aweza kujiokoa pasipo Yesu. Hivyo tunaenda kuona kwamba kuna tumaini, kuna tumaini. Sikiliza. Sikiliza. Mara kwa mara waumini wa mabadiliko ya muda mrefu wanaonesha maendeleo makubwa ya kisayansi kwamba mwanadamu anaweza akapata mabadiliko na kuwa na tabia njema na kuwa na maadili mazuri kwa kupitia sayansi. Hivyo katika miaka michache ya mwisho imekuwa ushahidi kuwa mwanadamu anaelekea kuwa mwamuzi wa mustakabali wake. Hivyo sayansi ikitoa mahitaji yake, akipewa muda wa kutosha, ataweza kutatua matatizo yote ya ulimwengu. Mwanadamu amejitahidi mno kwa ajili ya kujitahidi kuweza kuwa na uwezo wa juu zaidi na kuwa na maadili ya juu zaidi wenyewe kupitia sayansi. Lakini ngoja nikwambie, lakini hali bora inayotarajiwa kuletwa na sayansi imezidi kukosolewa kwa sababu teknolojia imeipeleka sayari karibu na ukingo wa kuangamia. Mwanadamu ameshindwa kabisa kuitiisha na kuutawala moyo wenye dhambi. Matokeo yake, maendeleo yote ya sayansi yameufanya ulimwengu kuwa ni hatari zaidi. Hivyo falsafa ya ukataaji wa dini na sheria za binadamu zote pamoja na kukata tamaa vinazidi kuonekana kuwa ni vitu vya halali. Kama msemo wa Alexander Pope, tumaini linachipusha umilele katika kifua cha mwanadamu, hauna uzito leo. Sikiliza, milele miale ya matumaini lazima itokane kwa Yesu mwenyewe. Utovu wa mwanadamu ulikuwa mkubwa kiasi gani? Msalabani mwanadamu alimuua muumbaji wao, wauaji wa baba hatimaye, lakini Mungu hakumwacha mwanadamu bila tumaini. Daudi alitafakari juu ya nafasi ya mwanadamu katika uumbaji mwanzoni mwa sababu ya kuvutiwa na ukubwa wa ulimwengu. Alimuona mwanadamu kuwa si kitu. Baadaye alitambua nafasi ya kweli ya mwanadamu. Akizungumzia uhusiano wa mwanadamu wa sasa na Mungu, alisema, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yake, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Zaburi 8 mstari wa 5 na wa 6. Licha ya anguko, bado hali ya heshima ya mwanadamu ingalipo, ingawa amechafuka. Kufanana na Mungu hakukufutwa kabisa. Ingawa ameanguka, ameharibika, ni mwenye dhambi, bado ni mwakilishi wa Mungu duniani. Asili yake imepungua katika kufanana na Mungu, lakini bado ameshika nafasi ya heshima kama mtunzaji wa uumbaji wa Mungu duniani. Daudi alipogundua hili, alitoa sifa na shukrani. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani mote. Zaburi 8 mstari wa 9. Zaburi 8 mstari wa 9. Hivyo Mungu ameendelea kuweka tumaini kwa mwanadamu na mpaka akaweka agano la neema. Baada ya mwanadamu kuasi, asili ikiwa imechafuliwa, Mungu aliweka agano, na ile agano lilitolewa wakati wa anguko, kabla Mungu hajatangaza adhabu ya Adamu na Hawa waliokuwa wameanguka dhambini. Aliwapa tumaini la neema, Mwanzo 3:15, na haya akasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Ujumbe wa Mungu uliwatia moyo kwa sababu ulitangaza kuwa ingawa shetani aliwafanya wanadamu kuwa chini ya utawala wake mwovu, hatimaye ungeshindwa. Agano lilifanywa kati ya Mungu na wanadamu. Kwanza, Mungu aliahidi kwa njia ya neema yake kuwapa ulinzi dhidi ya dhambi. Angeweka uadui kati ya nyoka na mwanamke, kati ya wafuasi wa shetani na watu wa Mungu. Hili lingeharibu uhusiano wa mtu na shetani na kufungua njia ya uhusiano mpya na Mungu. Wote wanaokubali ruzuku ya neema watajua adui dhidi ya dhambi. Neema ambayo ilitolewa pale Kalvari, pale msalabani, ambayo utawafanya wafanikiwe katika vita vyao na shetani. Kwa njia ya imani watashiriki ushindi na Mwokozi pale Kalvari. Lakini ngoja nikukumbushe tu hili msikilizaji wangu. Agano hili lilifanywa kabla ya uumbaji, sio baada ya uumbaji. Wapo wengi ambao wanasema kwamba baada ya uasi kutokea ndipo kikao kiliketi mbinguni. Sikiliza mpendo, mwana Mungu hayupo kama mwanadamu ambavyo unafikiria. Agano la neema halikubuniwa baada ya anguko. Maandiko yanaonyesha kuwa hata kabla ya uumbaji, nafsi za uungu walifanya agano miongoni mwao la kumwokoa mwanadamu ikiwa ameanguka dhambini. Sikiliza katika kitabu cha Efeso 1 mstari wa 4 hadi wa 6. Alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake. Kilinganisha na Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 1 mstari wa 9. Lakini angalia Petro wa kwanza 1 mstari wa 20. Naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya ulimwengu. Sikiliza, agano hili lilijengwa juu ya msingi usioweza kutikisika, ambapo ahadi ya kiapo cha Mungu mwenyewe. Unapoangalia Waebrania 6 mstari wa 18. Waebrania 6 na mstari wa 18, neno linasema ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Hichi ilikuwa ni kiapo cha agano. Mdhamini ni mtu anaye. Kwa hiyo Yesu alikuwa pia mdhamini wa agano kulingana na Waebrania 7:22, ambapo huyu ni mtu ambaye anachukua jukumu la kulipa deni au kutimiza wajibu wa mtu fulani. Ikiwa inatokea mtu huyo atashindwa kutimiza wajibu wake katika agano. Kwa hiyo Kristo kuwa mdhamini kulimaanisha kuwa ikiwa mwanadamu wangeanguka dhambini, angeadhibiwa kwa badala yao, angelipa gharama ya ukombozi, angefanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zao, angeweza kutimiza matakwa ya sheria ya Mungu yaliyovunjwa. Hakuna mwanadamu au malaika angeweza kufanya jukumu hilo. Kristo muumbaji pekee, mwakilishi mkuu wa mwanadamu, angeweza kutimiza wajibu huo. Sikiliza, mwana wa Mungu huyu sio tu mdhamini wa agano, yeye pia ni mpatanishi wake. Mpatanishi wake. Msalabani Yesu alitimiza ahadi yake ya kuwa mdhamini wa agano. Kilio chake kimekwisha. Unapoangalia Yohana 19:30, kilikuwa alama ya kumaliza utume wake. Kwa njia ya maisha yake alilipa gharama iliyotakiwa na sheria ya Mungu kuthibitisha upatikanaji wa wokovu kwa jamii ya wanadamu watakaotubu. Kwa wakati ule damu ya Kristo ilithibitisha agano la neema. Agano hili la neema linaonesha upendo wa Mungu usiokuwa na kikomo kwa wanadamu. Ikiwa limefanywa kabla ya uumbaji, agano lilifunuliwa badala ya anguko. Hivyo kumbuka hili mpendwa, hili agano la neema sio kwamba halikuwepo Agano la Kale, lakini hapa Agano Jipya limekuja tu kufanywa upya, limekuja tu kufanywa upya. Sasa mara nyingi watu wengi wamekuwa wakitatanisha sana maana kufanywa upya. Sikiliza mpendwa, kwa bahati mbaya wanadamu walikataa hili agano kubwa kabla na baada ya gharika. Hili agano la neema walikataa. Napoangalia Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, napoangalia Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9, wakati Mungu alipolitoa agano tena ilikuwa kupitia kwa Ibrahimu, alikazia tena ahadi ya ukombozi.
Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Maandiko hasa hukazia uaminifu wa Ibrahimu kwa masharti ya agano. Ibrahimu alimwamini Mungu na Mungu akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mwanzo 15 mstari wa 6 unapoangalia vizuri hapo. Kule kushiriki kwa Ibrahimu baraka ya agano akiwa amefunikwa na neema ya Mungu kulitegemea pia utii wake. Kunafunua kuwa agano linathibitisha mamlaka ya sheria ya Mungu. Unapoangalia Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Hivyo imani ya Ibrahimu ilikuwa ni kiwango cha juu kiasi kwamba alipewa cheo cha baba ya wote waaminio. Unapoangalia Warumi 4 mstari wa 11. Yeye ni kielezo cha Mungu cha haki kwa njia ya imani inayojifunua katika utii. Warumi 4 mstari wa pili na wa tatu. Agano la neema haliwapi mibaraka moja kwa moja watoto asilia wa Ibrahimu, bali wanapewa wale wanaofuata mfano wa imani ya Ibrahimu. Yaani Wagalatia 3:7 anasema wale walio na imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa sasa hivi hatuangalii wale wazao wa Israeli tu, pana ni wale ambao tu wana imani juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila mtu duniani anaweza kupata ahadi ya agano kwa kutimiza sharti. Galatia 3:29. Kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa upande wa Mungu, agano la Sinai linaloitwa pia agano la kwanza lilikuwa marudio ya agano la Ibrahimu la neema. Hapo tuweze kuwa makini sana, tuweze kuwa makini sana, maana hilo lilikuwa ni marudio ya agano la Ibrahimu la neema, ilikuwa tu ni marudio, lakini Israeli walipotosha na kulifanya kuwa agano la matendo. Ile agano likaharibiwa sana. Agano Jipya, hivyo aya za maandiko za baadaye zinazungumzia agano jipya kama lililo bora zaidi. Hili agano jipya lililo bora zaidi, maana agano la kale lile au agano la kwanza na marudio yake pale Sinai liliharibiwa, lilikuwa sio kwa matendo ya sheria, lakini likaharibiwa, likawa kama kwa matendo ya sheria. Hivyo likaitwa agano jipya, likafanywa ambalo linaitwa lililo bora zaidi. Lakini zinafanywa hivyo sio kwa sababu agano la milele lilibadilishwa, bali kwa sababu kwa kukosa uaminifu wa Israeli, agano la Mungu la milele lilibadilishwa na kuwa mfumo wa matendo. Hii ni sababu ya kwanza kwa nini lilifanywa kuwa bora zaidi. Sababu ya pili, lilihusishwa na ufunuo mpya wa upendo wa Mungu katika tendo la Yesu Kristo kuchukua mwili wa binadamu, maisha yake, kifo chake, kufufuka kwake na upatanisho wake. Hii ilikuwa lazima liweze kuwa bora zaidi kuliko lile ambalo lilikuwa linategemea wanyama, lilikuwa linategemea vivuli. Sababu ya tatu ni mpaka tu ilipothibitishwa kwa damu ya Kristo msalabani. Kumbuka lile la kwanza lilithibitishwa kwa damu ya wanyama, lakini hili lilithibitishwa kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu mwenyewe. Kile kilichotolewa kwa agano hili kwa wale wanaolikubali ni kikubwa kwa njia ya neema ya Mungu. Linatoa msamaha wa dhambi, linawezesha kazi ya Roho Mtakatifu ya kuandika amri kumi mioyoni na kuwarudishia wenye dhambi sura ya Mungu wao, tofauti na lile agano la zamani au agano la kwanza. Agano Jipya, kuzaliwa upya kunaleta uadilifu wa Kristo na kuhesabiwa kwa imani. Na hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuumbwa kwa moyo upya kunawezeshwa nalo kunabadilisha watu ili waweze kuzaa matunda ya Roho. Kuangalia Wagalatia 5:22-23, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, vyote hivyo vinaletwa na kufanywa upya kwa moyo kwa njia ya uwezo wa neema ya Kristo iokoayo. Wanaishi kama Kristo alivyoishi kila siku, akitenda yale yanayompendeza Mungu. Yohana 8 mstari wa 29. Sikiliza msikilizaji wangu, unapomaliza sehemu hii ya 4 na kumaliza kabisa somo hili la asili ya mwanadamu, tumaini pekee la wanadamu walioanguka ni kulikubali agano la Mungu la neema. Kwa njia ya imani katika Yesu tunaweza kupata uhusiano huu unaotuhakikishia kukubaliwa kama watoto wa Mungu na warithi pamoja na Kristo katika ufalme wake. Mungu aweze kubariki sana. Karibu sana katika somo lingine, ikiwa tumeshamaliza hili asili ya mwanadamu. Tumeangalia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya nne hii tumemalizia. Na somo lijalo itakuwa inasema pambano kuu. Nikukaribisha sana katika kufuatilia somo hilo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa neema na pendo pekee ambao umetupatia kwa kipindi hiki ambacho tunajifunza somo hili. Somo hili katubadilishe maisha yetu kwa jina la Yesu, amina.